Prof, nataka kukuuliza kuhusiana na mijadala ambayo imekuwa ikifanyika na malalamiko ambayo yamekuwa yakitolewa kuhusiana na suala zima la kukosekana kwa mijadala kwenye vyuo vikuu.
Mm. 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 Mm.
Na tumeona kwa mfano Profesa Issa Shivji alikuwepo kwenye maadhimisho ya miaka 40 ya kifo cha waziri mkuu mstaafu
Mm. Mm.
Edward Moringe Sokoine, ambaye amekuwa mara nyingi Profesa Shivji akilalamikia kuhusiana na swala hili, na nilikuwa nataka kupata mtazamo wenu nyinyi kama serikali, na nyinyi pia mnaliona hili kama tatizo au ni tatizo ambalo wanazuoni tu au watu ambao wanapenda haya masuala wanaliona, au hata nyinyi kwa upande wa serikali mnalitambua na kuona kwamba ni tatizo inabidi lifanyiwe kazi?
Yeah. Yeah. Mm. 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 Kwanza ni vizuri sana tunapozungumzia mjadala tunazungumzia nini? Tuna masomo ya uhandisi, tuna masomo ya elimu tiba, tuna masomo ya historia, tuna sayansi ya siasa, tuna uchumi na kadhalika. Tuna sheria. Tusiangalie mijadala tu kama mijadala ya kisiasa peke yake, kwa sababu tungetaka vile vile tuone mjadala mkubwa ndani ya vyuo vikuu kuhusu kwa mfano archaeology. Gunduzi mbalimbali zimefanyika Olduvai Gorge, nyingine zimefanyika Kenya, Ethiopia. Wataalamu tuone wanajadili, kuwe na wanaita tafakuri tunduizi, kujadiliana. Tunataka vile vile tuone mjadala katika masuala ya elimu tiba. Tuna magonjwa ya mlipuko, tumeyaona mengine alikuja akatikisa dunia kwa ujumla wake, na kuna majadiliano ya aina mbalimbali namna kudili na masuala kama na kadhalika. Kwa la kwanza ni vizuri tusije tukafikiria kwamba kuendeleza mijadala vyuo vikuu basi ni siasa Na kiharakati tu.
Na kiharakati.
Hiyo nayo ni sehemu mojawapo, lakini kwa kweli yako mambo mengi.
Ndiyo.
Juzi wakati na mimi nazungumza pale katika maadhimisho ya Sokoine, nilieleza vitu viwili kuhusu Sokoine. Kimoja, watu wanamjua kabisa, alikuwa ni mtu wa kusimamia nidhamu, uwajibikaji, na alipambana sana na wahujumu uchumi. Hilo watu wengi wanakifahamu. Lakini uhujumu uchumi ilikuwa ni jitihada za kupambana na ulanguzi. Chanzo cha ulanguzi ni uhaba wa bidhaa. Kilichosababisha uhaba wa bidhaa lazima na chenyewe kijadiliwe vizuri, kwa sababu kweli tumemaliza vita mwaka 79 80, lakini kwa miaka mitano yote uhaba wa bidhaa ulikuwa ni mkubwa sana ndani ya nchi. Kwa mjadala tungetaka tukiona mjadala tujadili kilichosababisha uhaba nini, kwa sababu uhaba wenyewe ndio unaleta ulanguzi. Sasa of course baadaye nilionyesha kwamba Sokoine alianza kutambua lile, kujaribu kupambana na uhaba wa bidhaa, lakini sheria ya uhujumu uchumi ilitungwa wakati watu wako ndani. Sawa, watu wameshakamatwa, wako ndani, ukiangalia sheria hakuna sheria, basi ikatungwa sheria ile kwamba sasa mtu akifanya tendo hili amehujumu uchumi.
Retrospective.
Retroactively au retrospectively kama wanavyosema. Jaji Mrosso alipopewa kusimamia kesi hizi akawa anasema huwezi wewe ukamkamata mtu leo hii alichokifanya hakijavunja sheria, afu akiwa ndani ndio unaweza kumtungia sheria. Sasa mjadala kama hayo ni muhimu sana kwenye nchi. Yes, tungependa tuone mijadala mingi inafanyika katika nchi yetu, kwa maana hiyo ya kuangalia historia yetu, lakini katika fani nyingine zote ambazo tunazitaka.
Sawa, lakini hata tukichukulia kwa fani zote kwa ujumla, unaona haya malalamiko yana mashiko?
Yes, ni kweli. Nakubaliana nawe kwamba sote tungetamani tuone mijadala tafakuri tunduizi zaidi katika vyuo vikuu, kwamba sio kwa kiasi ambacho pengine ilitakiwa iwepo, kwa sababu pale chuo kikuu ni mahali pa kuchangamsha akili, lakini kama wanavyosema katika fani zote, sio tu siasa, tuone katika fani zote mjadala mkubwa, watu wanajadili matukio makubwa, gunduzi kubwa na kadhalika. Na nilikuwa nahisi kwa kiasi fulani idadi ya wanafunzi iliongezeka vyuoni kwa kasi zaidi, na utaratibu wa semesterization ambao inakuwa kama wanafunzi wanakimbizana na mitihani wakati wote. Unajua sisi wakati tunasoma ulikuwa unafanya mtihani wa mwisho mara moja kwa mwaka. Sasa unafanya kila mwisho wa semester. Haya mambo ni ya kutafakari, tuangalie nini cha kufanya kufungua fursa ya watu kuwa na muda wa kudokoa knowledge nyingine wanavyokwenda mbele. Sasa mimi nakumbuka wakati nasoma chuo kikuu na kulikuwa na muda kabisa wa kuchukua kitu kingine hakiko moja kwa moja kwenye somo unalofundishwa. Unaingia maktaba, unasoma, unafurahia tu. Ndio maana mimi nilipofika mwaka wa tatu kwa mfano nilisoma somo la ziada na kuandika dissertation, kitu ambacho kilikuwa sio common kwa sababu there was space ya kufanya vile. Hayo ni baadhi ya maeneo tu, lakini nakubaliana na wewe kwamba tuna haja ya kuchochea zaidi mjadala. Mfano, tunataka tusikie watu wanauliza kwa nini pamoja na kwamba tuna ardhi nzuri Ya kutosha. Kwa nini hatujitoshelezi kwa chakula? Tunaagiza ngano kwa mfano kutoka nje, wakati tuna ardhi ya kulima ngano. Vitu kama vile ambavyo ni mjadala sio wa kisiasa tu, lakini vile vile wa kisayansi.
Yeah. Nimependa umekuja kwenye kitu ambacho nilitaka kukuuliza kwamba tumefikaje kwenye hii hali na umegusia hapo, lakini Profesa, nataka kukuuliza, hudhani pia kwamba mageuzi tuliyoyafanya kama nchi ya kisiasa na ya kiuchumi mwishoni mwa miaka ya 80 na mwanzoni mwa miaka ya 90 yamechangia hali hii, kwa sababu mageuzi haya yamekuja na msukumo wa kuvibadilisha pia vyuo vikuu badala ya kuwa vituo vya kuzalisha watu wanaofikiri, badala yake msukumo mkubwa sasa umekuwa ni kuzalisha watu wanaoajirika. Na hapo umezungumzia kuhusiana na masuala ya semesterization kwamba wanafunzi wanalazimika kukimbilia mitihani na kufanya mitihani mara mara kwa mara, na mimi imani yangu ni kwamba pengine hiyo inaweza ikawa ni element au manifestation na haya mageuzi ambayo yametokea kwenye vyuo vyetu vikuu, kwamba sasa msukumo mkubwa si kufikiria sana, ni msukumo mkubwa ni kwamba vyuo vinatoaje watu wanaoweza kuajirika.
Sasa haya yote ni masuala ya kujadili. Nimetoa semesterization kama sehemu moja, lakini idadi ya wanafunzi kwamba zamani ulikuwa ukiingia unasoma degree mnakuwa na mihadhara miwili kwa wiki, alafu kunakuwa na semina moja kwa wiki, na ile semina mko labda wanafunzi 100 darasani, lakini kwenye semina mnakuwa 30 30, na kwenye semina mnakuwa na mijadala, anakuwepo msimamizi wa semina, pengine ni profesa au mhadhiri mwandamizi au mhadhiri au hata tutorial assistant, yaani mnakuwa mnajadiliana mle ndani.
Msimamizi wa semina pengine ni profesa au mhadhiri mwandamizi au mhadhiri au hata tutorial assistant, yaani mnakuwa mnajadiliana mle ndani.
Sasa hiyo kidogo imepungua kwa sababu ya namba ya wanafunzi.
Sasa hiyo kidogo imepungua kwa sababu ya namba ya wanafunzi, na hayo yote kwa kweli lazima tuiangalie, hasa kwa sababu tunaenda kwenye mageuzi ya elimu.
Na hayo yote kwa kweli lazima tuiangalie, hasa kwa sababu tunaenda kwenye mageuzi ya elimu. Haya mageuzi ya elimu hayagusi tu shule za msingi na sekondari, yatagusa vyuo vya kati na vyuo vikuu vile vile, kuhakikisha kwamba tunakwenda vipi.
Haya mageuzi ya elimu.
Na njia mojawapo pengine ni ambayo pengine tuliacha, lazima turudi. Lazima tukubali kwamba kuna maeneo ambayo yatakuwa ni mafunzo ya amali, vocational training at the level ya university, alafu mengine ni more academic. Lazima tukubali hiyo. Sasa more academic ujue kwamba huandaliwi moja kwa moja kwa ajili ya ajira, unaandaliwa kwa ajili ya critical thinking, ambapo pengine unaweza kuwa flexible na kuajiriwa vile vile. Sasa katika population sidhani kama spectrum yote watu wanaokwenda vyuo vikuu wanaweza kweli wakafanya academic. Baadhi yao wanahitaji zaidi degree, lakini yenye mfumo wa amali kumwandaa mtu kujiajiri au kuajirika zaidi. Lakini kuna watu ambao ni critical thinkers wangependa kufanya philosophy kwa mfano, au history au literature au somo lolote analolifanya, lakini anataka kuli approach from academic angle. Haya ni mambo ya kutafakari na kuona tutahandle vipi.
Yeah, lakini swali langu ni kwamba kwa sababu hiyo ni baadaye, yani hiyo tu system ndio imependekezwa na hii sera mpya na hii mitaala mipya inayo ambayo utekelezaji wake umeshaanza, lakini mimi nilikuwa nazungumzia ambacho kimetupeleka hapa tulipo sasa. Kwa sababu kwa mfano Profesa, utakubaliana na mimi kwamba ni ukweli usiopingika kwamba kufanya vizuri au kufanya vibaya kwa chuo kikuu sasa hivi ni uwezo wake wa kuzalisha watu wanaoajirika. Uongo kweli? Anasizungumzii kwa mtazamo wako wewe, kwa sababu wewe unaweza kuwa na mtazamo tofauti, lakini nazungumzia mtazamo mpana wa kidunia na wa kitaifa hata, kwamba kama wewe ni chuo kikuu au taasisi ya elimu ya juu na huwezi kuzalisha watu ambao wanaajirika, wewe hufanyi vizuri.
Swala la kuajirika lina pande mbili.
No, I don't want you to theorize.
No.
Mimi nataka
Kwa sababu nitakupa mfano, anayeajirika ni aliyefanya vizuri na kweli anaelewa kile alichokisoma kwa kawaida. Aha. Lakini kama uchumi haujazalisha ajira za kutosha, unaweza ukapata changamoto kidogo ya kupata ajira. Nadhani tuziangalie kwa pande zote mbili hizo, na vile vile kuna fani nyingine chuo kikuu ukizisoma, lazima ujiulize unaenda kuajiriwa kama nani. Sasa ukienda kusoma degree ya historia, normal unaweza ukaajiriwa labda kama mwalimu na mwandishi na kadhalika, na sasa uchumi unavyokuwa unasaidia. Kwa hiyo swala kubwa kwa kweli, Mimi ningesema ni ubora wa ile elimu ambayo inatolewa kumfanya mtu aelewe na kuielewa vizuri eneo ambalo analisoma. Namba moja hiyo, na kujiamini. Alafu la pili sasa ndio hilo la kuajirika au kujiajiri, ambalo nalo ni swala la msingi. Kuna fani nyingine kwa kweli kama mwanasheria ukimfundisha vizuri, akielewa vizuri, anaweza akajiajiri mwenyewe kama mwanasheria wa kujitegemea. Kwa hiyo nisinge uniulize kwamba utakiangalia chuo tu kwa sababu ya kuajirika,
No, sio wewe, yani kwamba ya swali langu ilikuwa ni kwamba ukweli ambao hatuwezi kuupinga kwa sasa hivi ni kwamba tunakihukumu chuo
watu wanavyoliangalia au elimu, yes, kwa ujumla wake, yes.
au elimu kwa ujumla wake, kwa uwezo wake wa kuzalisha watu wanaoweza kuajirika, sio kufikiria, kwa sababu na huo ndio ukweli ambao upo katika jamii yetu kwamba
Katika jamii yetu kwenye elimu wanatarajia mtu amesoma akimaliza ajiriwe.
uajirike.
Yes.
Si ndio? Huo ni ukweli. Na pengine nilikuwa nataka kujua kwamba hudhani kwamba pengine huo mtazamo pia unaweka msukumo kwenye wasimamizi wa vyuo, wahadhiri wetu, kupunguza baadhi ya vitu ambavyo vingekuwa na faida na manufaa kwa wanafunzi kwenye uwezo wao wa kufikiria au kuchambua mambo, na badala yake akalazimika kufanya vitu ili wanafunzi waweze kuajirika. Mwisho wa siku tuna ranking, vyuo vinapimwa, chuo bora Afrika, chuo bora Tanzania, ili tu huu mtazamo, ili kuendana na mtazamo wa kijamii ambao watu wanaangalia vyuo vikuu.
Moja, ni kweli kuna eneo ambalo bado hajafanya vizuri sana. Ajabu hiyo hiyo ya kusema kuajiriwa na kuajirika hajafanya vizuri vya kutosha. Kwa mfano kuunganisha vyuo vikuu na maeneo halisi ya kazi hajafanya vizuri, na pengine complaint iliyopo ni kwamba vitu viko too detached. Fikiria kama mwalimu anafundisha tuseme uhasibu labda kwa mfano, na akafundisha tu kwa vitabu ambavyo bahati mbaya vingi vyuo vikuu vimetoka huko Ulaya na bila mtu kupata fursa ya kwenda ku practice katika maeneo, anapomaliza anakuwa sio rahisi kuajirika. Na kwa hiyo unachosema ni kweli, ila naweza nikasema vile vile kuna eneo kubwa sana bado katika vyuo vikuu tunahitaji kuunganisha vyuo vikuu na maeneo ya kazi ambayo mtu anaweza kaenda moja kwa moja. Sasa pengine hiyo inaendana na ile dhana kwamba lazima tuwe na stream fulani ya academic ambayo ipo, alafu na stream nyingine ambayo ni more vocationalized. Nitakupa mfano, tulivyokuwa na chuo cha ardhi wakati huo kama kinachotoa advanced diploma. Bahati mbaya sasa watu wakaona advanced diploma ni chini ya degree, pengine watu wakaanza kuinyanyapaa, lakini mle walikuwa wanafundishwa zaidi mbinu moja kwa moja za kazi, au Mzumbe wakati ilikuwa IDM Mzumbe inafundishwa mbinu haraka sana za kwenda kazini, alafu kulikuwa na maeneo ambayo ni more academic. Na actually Mwalimu Nyerere nadhani kuna speech yake moja alitoa Mzumbe, na nitaitafuta tu, alikuwa anaelezea tofauti hiyo ya kumwandaa mtu mara moja kwenda kazini na mwingine kumwandaa a little bit more like a thinker kwa ajili ya kwenda kazini. Sasa Halifa, hili ni swala la kudebate na kuona tunaweza tukabalance vipi, tusio tunaenda upande mmoja tu na kusahau upande mwingine.
Wewe unaamini kabisa kwamba ni kazi ya serikali kumtengenezea mwenye kiwanda au kampuni binafsi wafanyakazi?
Swala la kuzalisha nguvu kazi ni wajibu wa jamii nzima kupitia serikali. Na ni kwa sababu tu ukiachia watu wenyewe unaweza ukapoteza watu wenye uwezo mkubwa kichwani na potential kubwa, lakini uwezo wa kujigharamia kwenda kusoma ukawa hautoshelezi kabisa. Na vipaji hivi na uwezo havigawanywi kulingana na uwezo wa familia. Familia nyingine inaweza kuwa maskini sana kwa kipato, lakini watoto wana vipaji vikubwa sana. Sasa kama serikali isipochukua jukumu hili, maana yake ni kwamba tunapoteza. Kwa hiyo kwa kiuchumi, elimu kwa kweli, kwenye uchumi kuna kitu kinachoitwa private good na public good. Private good ni kile kitu ambacho wewe ukikitumia unanufaika peke yako, hakuna anayeweza kunufaika. Public good ni kitu ambacho kikiwepo watu wengi wanaweza kukitumia na wewe huwezi kumpunguzia mwenzako kile ambacho anakitumia. Kwa mfano, kama tunajenga mazingira ya hali ya hewa nzuri ambayo sio chafu, hiyo ni public good, utaenjoy na watu wengine wote wataenjoy. Elimu kwa kweli kwa sehemu kubwa ni public good na kuna element ya private good. Kwa maana hiyo huwezi ukaitoa serikali moja kwa moja katika jukumu la kutoa elimu, kwa sababu unaondoa fursa ya public good ambayo hakuna mtu mwingine atawekeza bila serikali kuwekeza na kumwendeleza mtu. Hiyo moja, lakini vile vile kama nilivyosema, swala kuhakikisha kwamba kaya zile ambazo uwezo wake wa kiuchumi ni mdogo, tutakosa pengine madaktari bingwa wazuri sana kama serikali isipoweka mkono kuwaendeleza wale na kuweza kufikia viwango ambavyo wangeweza kufikia.
Kuna tukibaki kwenye hili hili suala la unajua ufikiria mijadala vyuo vikuu, Prof, mimi na wewe pengine unaweza kukubaliana na mimi nikisema kwamba dola au serikali ina maslahi machache sana kwenye kutengeneza watu wanaofikiria badala ya wafanyakazi. I mean, serikali usalama wake, uhai wake utahakikishwa endapo kama jamii ya watu wanaofikiria ni chache kuliko wafanyakazi. Na pengine mtu anaweza kusema kwamba hii hali tunayoiona kwenye vyuo vikuu ambayo baadhi ya wanazuoni wameilalamikia, si kitu cha bahati mbaya, pengine ni mkakati mahususi ambao pengine serikali inayoongozwa na chama chako cha Mapinduzi kimeutengeneza kwa makusudi kuhakikisha uhai wake.
Ukweli, maslahi ya dola, na dola sio mtu na wala dola sio serikali.
Dola of course ni hiyo serikali imesema kwa ajili ya kufafanua, lakini namaanisha dola state.
Kwa ujumla wake, kwa ajili maslahi ya dola ni kuwa na jamii iliyoelimika vizuri. Ni rahisi zaidi kujenga mfumo wa watu kukaa kwa amani na kushirikiana kama watu wameelimika vizuri, na huo mfano utauona duniani kote. Inawezekana kwa individuals ikawa vigumu sana wewe kuwapotosha watu ambao wameelimika vizuri, lakini maslahi ya dola ni elimu nzuri. Sasa serikali hii tunavyoifahamu katika historia imeongeza sana fursa ya elimu, na wakati mwingine ile kasi ya kuongeza fursa imeendana na harakati za kujaribu kuendeleza ubora katika kiwango kinachotakiwa. Kwa kama unaona kama ubora kidogo umetetereka, ni kwa sababu ya ile kasi ya expansion. Wewe fikiria, muda sio mrefu sana Tanzania walikuwa wakisema mimi niko chuo kikuu, kila mtu anajua uko wapi. Sio zamani sana. Mimi niko chuo kikuu Dar es Salaam.
Yeah.
Leo tuna vyuo vikuu kamili vya serikali 12 na vyuo vikuu vya private ikiwa ni vile ambavyo vina hati ambayo bado inaendelea 22. Serikali ambayo isingependa watu waelimike sana isingepanua wigo wa elimu ya vyuo vikuu.
Sio kuelimika, ina kuelimika kwamba kuelimika kwamba uelimika to the extent kwamba unaweza kwenda kufanya kazi, kwamba kama ni kuchuma pamba au kukata katani au kama ni kuingia kwenye mahesabu ukafanya uhasibu, kwamba kuelimika katika ngazi hiyo serikali pengine mnaweza kuwa na interest nayo kwa sababu mnataka watu wafanye, lakini kuelimika to the extent kwamba mtu anaweza akawa na uwezo wa kufikiria, kupembua mambo, pengine hiyo inaweza ikahatarisha uhai wa dola lenyewe.
Critical thinking. No, kuna vitu viwili. Kwanza, unapomfikisha kijana mpaka chuo kikuu, matumaini yake katika jamii ni makubwa sana. Kwa vyote vile utakavyofikiria aina ya elimu inayotolewa, lakini kwamba kasoma sana amefika pale chuo kikuu, unatarajia anaporudi mtaani matumaini yake yakoje na maana yake kisiasa ni nini? Kwa kama dola lingependa kwa kweli, kama ni kudhibiti tu, lingezuia watu wengi wasiende vyuo vikuu, namba moja hiyo. Lakini namba mbili, bado tunadhani kwamba kumwelimisha mtu akaelewa akawa na fikira tunduizi, tunafikiria kisiasa tu, hatufikirii elimu tiba kwa mfano. Na nadhani hilo ndio changamoto nyingine vile vile. Watu wakisema hamna mjadala ya kutosha, wanafikiria mjadala ya kisiasa tu, lakini vyuo vikuu ni sehemu ya kuzalisha uelewa mpana zaidi. Ungetarajia tuseme malaria Tanzania, ukienda MUHAS ukute kweli watu wamechakarika, wanafanya tafiti, wanajadiliana kuhusu chanzo cha mbu. Ukienda kilimo Sokoine waangalie kwa nini sisi mafuta ya kula hatujitoshelezi wakati tuna ardhi kubwa ya kuzalisha, wanafanya research na kadhalika. Huo ni mjadala ambao unakwenda. Kwa hiyo ngoja niseme tena hiki dhana kwamba kuelimika na kuwa critical ni katika masuala ya social studies tu, it's completely wrong.
No,
And wrong, ni wrong. Na kwa sababu hiyo
no, sio lazima kwenye social study. Unajua mimi nawe tushakubaliana kwamba mijadala tunayozungumzia kwenye vyuo isihusu, lazima iwe mipana.
Lazima ni pana. Pana yote.
Nakubaliana na kwa wewe, nakubaliana. Na sidhani kwamba pengine of course tutapaswa kuwauliza kwamba wanamaanisha mijadala gani, lakini tumeshakubaliana kwamba mijadala yote kwa ujumla ni kwamba Na wewe umekubali kwamba hatufanyi vizuri vizuri sana.
Ni yote mipana.
Na mimi hoja yangu ni kwamba au swali langu ni kwamba pengine huo ni mkakati wa makusudi.
Mkakati hapana. Hapana, hata kidogo. Hata kidogo. Yaani kwa sababu sisi wote ni critical thinker, I want to believe. Lazima uangalie nini ambacho kina indicate hivyo. Angalia tu serikali, uwekezaji wa elimu ya juu ni mkubwa sana. Ni ukweli kwamba idadi ya watu imeongezeka kwa kasi, vijana wanataka kwenda vyuo vikuu imeongezeka, na serikali imetoa fursa kubwa zaidi wakati ule ule. Hakuna mtu mahali anakaa anasema sasa hao wakielimika sana hawa watatusumbua. Ingekuwa hivyo pengine mkakati wa elimu katika nchi yetu ungekuwa tofauti. Sasa mtu anaweza katafsiri vile, lakini mimi think Khalifa, wewe fikiria mwenyewe.
Yeah, nafikiria hapa.
Na najua hapo zamani za kale wakati wa mkoloni ni kweli alikuwa na suppress watu wasisome sana. Alikuwa anaona shida sana ukiweka
Lakini alikuwa anawapa wadhamini wanaenda mpaka vyuo vikuu,
elites, na walikuwa ni watoto wa machifu
lakini walisomeshwa.
wachache sana. Wewe fikiria tu,
No, lakini bado walisomeshwa na walisomeshwa na ndio wakaja wakasumbua serikali za kikoloni.
no.
I mean, pengine serikali of course inajua imechukua somo kutoka kwa wakoloni.
Wakati wa mkoloni wengi walikuwa wanapewa fursa za kusoma ni watoto wa machifu, na ni wachache kweli kweli ambao wanatosha tu kuingia katika ajira kusaidia serikali ya mkoloni.
Ndio.
Hawakutoa elimu kwa wote. Hicho kimekuja baadaye.
Okay, kama hakuna mkakati kama huo, Profesa, unaelezeaje hali wanayokabiliana nayo watu wa vyuo vikuu, ambapo, na hii si kwa mujibu wangu, hii ni kwa mujibu wa Profesa Hamudi Majamba ambaye akizungumza kwenye kongamano la uhuru wa kitaaluma
Taaluma.
Novemba 8 I think mwaka jana, alizungumza kwamba vyuo vikuu, na nazungumzia hivi vyuo vikuu vinavyomilikiwa na serikali, vinalazimika, kwa mfano kama chuo kikuu kimeamua kumteua Khalifa awe mkuu wa idara ya sayansi ya siasa chuo kikuu cha Dar es Salaam au idara fulani au principal, haya majina lazima yapelekwe Ikulu kuwa approved. Na actually alisema kwamba hata hawa wakishateuliwa wanafanyiwa induction training namna ya kubehave ili waweze kuwa na nafasi nzuri zaidi za kuteuliwa, Na ikiwemo kutakiwa kuacha kumkosoa au kuikosoa serikali hadharani, kwamba wakifanya hivyo wanahatarisha nafasi zao za kuteuliwa kuwa mawaziri, kuwa wenyekiti wa tume, kuwa huyu ni mtu ambaye amekuwepo chuo kikuu, anajua anachokisema ya
Na mimi nimekuwepo chuo kikuu, najua anachokisema. Kwa hiyo ngoma draw.
No, kwa sababu nilikuwa namaanisha wewe umesema kwamba hakuna mkakati mahususi, kwa sababu kama hakuna mkakati mahususi
Hakuna mkakati mahususi wa kuzuia elimu kwa maana kwamba itakuwa tishio kwenye dola. Hakuna. Actually mkakati ulio hizi hatua nyingine, kwa mfano, pengine watu wengine wafahamu kwa chuo kikuu, ili uweze kuwa mkuu wa idara, uweze kuwa mkuu wa kitivo kwa mfano, walimu wote walioko pale wanakupigia kura.
Sasa haya, hizi hatua kwa mfano unazielezeaje?
Pengine watu wengine hawajui.
No, wasema wakishapatikana wanaenda kwa approved Ikulu.
Wanapigiwa kura, wanapigiwa kura, wanapigiwa kura. Kunakuwa na search, wanaangalia mafaili, wanaangalia kila kitu, uwezo wake wa kumanage watu, na wale walimu wote wanaitwa kwenye mkutano, wanapiga kura. Alafu yanatoka majina matatu. Haya majina matatu ndio yanakuja kuteuliwa na makamu mkuu wa chuo, ndio taratibu zake za kutoa. Sasa internal process hizo nyingine ziache, kwa sababu kwa mfano na mimi nimekaa chuo kikuu nafahamu, wako walimu wazuri sana vyuo vikuu, excellent, yani darasani anafundisha vizuri sana, lakini ukimkuta mtaani huwezi kuamini. Wengine kidogo yani unaona kabisa wengine, yani ndio watu wanasema huyu ni mwalimu wa chuo kikuu kweli huyu, mbona kalala behavior pengine mlevi sana mpaka asubuhi, ukimwita kwenye vikao haji kwa sababu tu, lakini akiingia darasani mwalimu mzuri sana, na ndio nature ya vyuo vikuu.
Yani kiaje, kivipi? Yani maadili.
Kwa hiyo mtu ambaye anaweza akaja akawa mkuu wa idara lazima mchambue vyote hivyo. Sana mimi nimefundisha, yuko walimu wengine kwa vyuo vikuu utamkuta yeye behavior yake, personal behavior kwa kweli ni way out, na sio political behavior, personal behavior way out. Achani nywele nani, unafahamu kawaida hiyo, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa wewe utunze record za wanafunzi. Ni mkuu wa idara na uwe unawahi ofisini Uingize record, ufanye administrative work kabla ya kwenda kufundisha. Sasa wako walimu wengine vyuo vikuu kwa kweli yeye anafundisha, lakini hivi administrative work hataki kufanya.
Kwamba lakini profesa, umesema hawa wanapigiwa kura na faculty members.
Yes.
Kwamba unadhani faculty members wanaweza wakafanya kosa la kumchagua mtu ambaye wanadhani hawezi kuwa HOD wa idara fulani?
Kwa sehemu kubwa hawafanyi makosa. Sehemu kubwa hawafanyi makosa. Na
Lakini bado kuna lazima ndo akapatia approval.
Hizo internal process, kwa sababu ukiangalia chart inachosema, approach ya kuteua, chart inachosema inasema kwamba kutakuwa na search, yani timu inapita inauliza maswali, huyu koje, huyu koje, huyu koje, wanaulizwa walimu individually, alafu wana dokumenti vile ambavyo wameviobserve. Sasa wanakuja na list, wanasema sasa kuna hawa hapa ambao ni kuanzia lecturer mwandamizi, mhadhiri mwandamizi kwenda juu na ambaye hajastaafu, alafu wanawekwa mezani, mnapiga kura, baadaye wanachanganya zile kura na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa observed. Unaona eh? Na vitu kwa mfano mtu anaweza akasema huyu bwana alikuwaga mkuu wa idara kwa miaka 3, lakini kulikuwa na upotevu mkubwa sana wa fedha kwenye idara. Watu wasema huyu pengine itakuwa shida, maybe alikuwa akiletewa mitihani inapotea, kwa hiyo wanasema huyu hafai. Kwa hiyo walimu mara nyingi kwa asilimia kubwa wanajua kabisa nani anafaa na hao ndio wanakuja kuteuliwa. Hiyo internal process ya kusema kwamba inapitia wapi ni process ya ndani tu, kwa sababu mwenye chuo naye anakuwa na maslahi ya namna ya kuhakikisha kwamba unapata watu wanaofaa. Ukienda chuo kinachomilikiwa na kanisa, kuna namna fulani utaangalia huyu mtu nani anaweza kama mkuu wa chuo. Ukienda kinachomilikiwa kwa mfano Muslim pale Morogoro, kuna vitu vingine wataviangalia na kadhalika. Lakini kwa kweli taratibu, kwa asilimia kubwa sana wale viongozi wa pale chuoni wanateuliwa kulingana na matakwa ya wale wanaoongoza, na wakikataa ukaendesha idara kwa namna ambayo kwa kweli ni nje sana, walimu wakafanya kikao, na imefanyika mara nyingi sana, mimi nikiwa chuoni pale, wanakutana, wanaandika barua, wanasema hatumtaki.
Na ishawahi kutokea wakati huo, no, wakati upo wewe chuo kikuu, ishawahi kutokea kwamba mnachagua mtu mnaamini anafaa kuwa mkuu wa idara, lakini chuo hakiwapi?
Ishatokea. Kwa sababu mnapeleka majina matatu na chuo kule watateua mmoja kati ya wale watatu. Wakiona watatu wote hawafai, watarudisha, watajaribu kueleza kwamba kwa nini namrudie tena, lakini haijawahi kutokea. Kile ambacho kimewahi kutokea ni mtu amechaguliwa tena kwa kura, ameongoza, baada ya miaka 3 walimu wanasema no, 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 huyu hatumtaki tena. Hiyo imewahi kutokea, sio mara moja. Na mimi nilikuwa economics department pale, imewahi kutokea several times, na imewahi kutokea walimu, mtu amechaguliwa kwa kura kabisa za walimu na amefanya kampeni, ameongoza mwaka mmoja na nusu, walimu wanasema imetosha. Mkutano, mimi wakati huo ni tutorial assistant, nakuja tunaingia kwenye mkutano, watu wanasema huyu hatufai. Limepelekwa jina kule, vice chancellor hakuwa na choice, ilibidi amuondoe.
Na hizi mambo za kwa mfano wewe unasema sidhani kama unakataa kama hazipo za kufundishwa jinsi ya kubehave ili uweze kuteuliwa.
Induction course iko mahali pote, lakini haina maana. Sasa unajua mimi nadhani
No, lakini sasa wanasema unafundishwa jinsi ya kubehave in a way usi ama undermine nafasi yako ya kuweza kuteuliwa kuwa waziri, kuwa mwenyekiti wa tume na nini. Unadhani hilo lipo?
Unajua Halifa, mimi nizungumzie personal experience yangu.
Yes.
Mimi nimekuwa
Kwa sababu haya, unajua haya si maoni yangu. Haya ni actually it was a consensus kipindi wanajadili masuala ya uhuru wa kitaaluma pale chuo kikuu.
Mimi nazungumzia personal experience yangu.
Of course mimi sijawahi kuwa profesa wa chuo kikuu. Kwa hiyo sina personal experience.
Nimekuwepo pale. Na mimi kwa muda wote nilikuwa pale chuoni nafundisha, nilikuja kuambiwa kwamba nilikuwa naaminika kwamba mimi ni mwanaharakati. Kuna bwana mmoja alikuwa mwenyekiti wa serikali za mtaa na alikuwaga pale economics, anambia bwana anakusearch kila siku anasema mwanaharakati, kwa uteuliwi. Sasa mimi kazi yangu hapa ni kufundisha wanaharakati, kuzungumza kama hivi ninavyozungumza na wewe.
Yes, kuchambua mambo, kutoa misimamo.
Hamza Kasongo nilikuwa nakwenda Jenerali Ulimwengu on Monday, nilikuwa na pia na nilikuwa open minded what I thought. Na hatimaye nikaja nikawa mkuu wa idara. Kwanza nikawa associate dean academic kwa miaka 3, nikachoka kweli kweli. Nikaamua bwana hii, nikaomba sabbatical kuondoka, wakanirudisha wakanifanya mkuu wa idara pamoja na kila kitu. Nikaongoza miaka 3 ya kwanza, ile ya pili ndio kateuliwa kwenda hazina kama naibu katibu mkuu. Sasa mimi ukiniuliza imekuwaje uteuzi huo, mimi I cannot explain. I cannot explain. Sasa ngoja niseme hivi, induction course ni muhimu. Hata sisi tulipitia induction course. Induction course ni pamoja na kukwambia wewe sasa umekuwa mkuu wa idara. You are first among equals. Wewe unaweza ukawa ni senior lecturer, lakini kwenye idara kuna na maprofesa mle ndani. Afu wewe ndio bosi wao. Ukitaka kuhakikisha kwamba kwa kweli mnafanya vizuri, Lazima ujue namna ya kubehave, kwa pull together hao wote waweze kudeliver. Vinginevyo wanaweza kukuwekea hata mgomo baridi vile vile.
Sawa.
Sasa induction course ya kusema kwamba eti behave hivi ndio utateuliwa, kwa personal experience yangu mimi sijapata kuiona. Sijapata kuiona.
Lakini unaamini kwamba tabia ya serikali kuchukua watu vyuo vikuu, kuwapa nafasi za uwaziri, naibu waziri, mwenyekiti wa tume, kwa namna moja au nyingine inawafanya wanazuoni waliopo vyuo vikuu kusensa maoni yao ili pengine siku moja waje wateuliwe?
Hiyo inaweza kagusa field zote, mahali popote mtu anapofanya kazi ambaye kwa kweli anataka aweze kuteuliwa. Na niseme tu ukweli, swala la kuteua watu kutoka vyuo vikuu kushika nafasi mbalimbali si baya. Tunachohitaji ni kuongeza bidii ya kuchukua vijana wengi zaidi waingie vyuo vikuu. Ukiingia sehemu, kwa sababu kwa kwanza vyuo vikuu vina wataalamu. Kwa kuna maeneo mengi ambapo ukitaka tu mtaalamu wa maji, mhandisi wa maji, ukizunguka zunguka unaweza ukarudi tena chuo kikuu ukamchukua mmoja ukamweka kule akaongoza. Sidhani kama tunatakiwa tuwafungie fursa wanaotaka kupata nafasi hizo, halafu wanarudi vyuo vikuu kufundisha. Pale idara ya kemia chuo kikuu sasa hivi kuna makatibu wakuu wawili wamerudi pale, yuko Dr. Akwilapo, yuko Profesa Bushiri Shaija, wamerudi wanafundisha darasani. Wamekuja wametumikia huku na wamerudi kule wanaendelea kufundisha.
Kwa waziri wa elimu unawaambia watu waliopo vyuo vikuu wasisensa maoni yao, watoe maoni yao na haitahatarisha.
Watoe maoni. Unajua kitu kimoja labda niseme,
Kwa sababu ukweli ni kwamba wapo baadhi ya watu ambao pengine sasa, bwana, haya mambo ya kianaharakati mimi
kwa ni nature ya binadamu. Yani mahali popote unapokuta watu, mahali popote wako watu wanasema mimi siasa sitaki. Wapo. Popote pale utakapokwenda wapo. Mimi siasa bwana, sitaki. Kwenye michezo, kwenye muziki, vyuo vikuu kuna sehemu kama hiyo. Na wako ambao popote alipo atakuwa ni active kwenye siasa. Cha muhimu ukikosoa, mimi lazima niseme kosoa tu kwa staha. Raise your point, onyesha hiki hakifai, lakini kuwa na staha tu, kwa sababu kwa mfano kama unakosoa kwa kukebehi au kwa dhihaka, mtu mwingine akifikiria ataangalia ile dhihaka zaidi kuliko ulichokuwa unasema. Kwa namna ya kucommunicate. Siamini kabisa kwamba sasa okay, tuna wanasheria ambao wanatakiwa wajadili masuala mbalimbali. Rais wetu sasa hivi ameweka tume ya kuangalia haki jinai, namna gani ya kutoa haki zaidi vizuri zaidi katika jamii yetu. Sasa tutatarajia maprofesa wa sheria waeleze tunaona weakness ziko sehemu gani kwa ajili ya kuimprove system. Na wanaposema vile maana wanakosoa mfumo uliopo sasa hivi. Sasa na ndio maana wanazunguka nchi nzima na kwenda chuo kikuu kwa ajili ya kupata maoni. Kwa hiyo nadhani tuwe honest tu wakati tunapokosoa.
Okay.